Karibu tena Graphics TZ, chaneli ambayo inahusika na tips au masuala ya graphics and design. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadesign logo simple, yani logo simple sana kwa kutumia Adobe Illustrator kwa muda mfupi, lakini ikawa inaeleweka. Katika masuala ya kudesign logo ni idea ya mtu ambaye anakuwa nayo anavyojifikiria yeye mwenyewe kufanya. Umeona? Ili mradi mwisho wa mwisho ije product ambayo italeta maana kwake. Umeona? Kwa hiyo twende tuwe wote, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Twende wote, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Nitaenda kutumia Adobe Illustrator CC 2020. Kama hapa ambavyo unaweza ukaona tayari nimeshafungua, lakini kwa kuwa ni tutorial nitaenda kuonesha tu simple jinsi ya create artboard yangu ambayo nitaenda kuitumia katika utengenezaji wa hiyo logo. Kwa hiyo nitakuja katika file, nita create new. Nitatumia 1080 kwa 1080 pixel. Nimeamua tu kutumia, lakini katika masuala ya logo sio kipimo ambacho kinatumika. Kipimo ambacho kinatumika ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua. Naweza nikatumia centimeter, wewe unaweza nikaweka 10 kwa 10, lakini upande wa resolution huku hapa naweza nikaweka 300 ambao ni upande wa logo, lakini kwa kuwa naitumia kama upande wa kufundishia concept au idea, nitumie pixel kwa namna hiyo. Nasema okay, nitai create. Kwa kuwa hapa nilikuwa nisha create hii niliyo create hapa ni sawa sawa na hii artboard. Kwa hii moja tafuta itabaki hii. Kwa hiyo naenda kufanyaje? Nitaunga herufi mbili. Sawa. Nitaunga herufi mbili na idea yangu ambayo ninaenda kuifanya hapa ni simple sana, kwamba andika kwanza connection. Sawa. Itakuwa ni hii. Hii ndo idea yangu ambayo nataka nitengenezee logo hii hapa. Umeona? Kwanza connection ni idea ambayo au ni jina ambalo linahitaji logo hii, Kwanza Connection. Kwa hiyo nafanyaje? Sitaki makorokoro mengi ya kwenda kuumiza kichwa. Umeona? Sitaki makorokoro mengi ya kwenda kuumiza kichwa. Ni idea ambayo inaeleweka na ni idea ambayo ninaweza nikaifanya ikawa simple sana na ikawa yenye kuvutia pia. Hapa nitakachokifanya, nitaicopy na kuipaste hapo, afu nitadelete hizi. Baada ya kudelete hizo herufi nyingine, na hii nitacopy na kupaste, nita hold alt na shift, una hold alt copy na kupaste. Alafu hii nitaichange itakuwa C. Kwa ina maana hizi font size zake zinalingana. Nitai drag hii kuiona zikoje. Kwa baada ya hapa nitakachokifanya, nitaiweka pembeni, nitakuja hii hapa nitaipa, nitasema naweza nikasema niipe Arial, sawa, na hii niipe Arial au niipe hiyo thin, alafu ibadilishe iwe hiyo, na hii niipe hiyo, alafu nije hapa niibadilishe iwe bold, kwa maana hii Kuja nitaipa hiyo color kwa nyekundu, nitailinganisha hapa, lakini kama ambavyo tunaweza tukaona hii naiweka hapa itakuwa herufi ndogo kwa sababu ninahitaji nije ni connect maeneo haya. Sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hii, kuja katika object, nita expand object, na hii nitakuja nita expand object. Kwa nikisha expand object zote hapa, kisha expand object zote, nitakachokifanya nitakuja nitachora line hapa, kwa mstari wangu utakuwa mnyoofu. Nikishachora hapa line nitazigroup zote, nitakuja hapa katika Pathfinder, sema group, alafu nita ungroup. Kisha ni group hii nitaikata, itakuwa imebaki hii peke yake. Sawa. Kimaliza hii nitaikopi na kuipaste hapa, alafu nitairotate kwa namna hiyo. Kisha irotate hivyo, nita control R. Baada ya control R nita zoom nione vizuri, nitaweka ruler hapa kama ambavyo tunaweza tukaona hapo, lakini pia nitapandisha juu hapo, nitaweka ruler hapa. Kwa hiyo nikishaweka ruler hapo na hapo, nitaisogeza nyuma kidogo hapa, nitakuja hapa kwenye direction, nitaichukua hii, nitaivuta kuileta hapo. Kishaileta hapa, ni connect hapa, nitaizoom kuiona kuona vizuri haijapinda pinda, umeona hivyo. Kishamaliza hapa, nitaileta hii, nitaiweka, nitaiconnect maeneo haya. Kisha connect maeneo haya, lakini nita make sure kwamba iko sehemu ambayo ni nzuri. Umeona? Kwa nitakachokifanya, hii nitachukua hii na hii, nitakuja katika hii hapa shape builder. Kisha kuja katika shape builder, nitaua hii ya nje. Kwa hiyo itakuwa zimebaki hii na hii. Nitaichukua hii na hii, nitakuja hapa katika Pathfinder nitaunite, itakuwa herufi moja namna hiyo. Kisha kuwa herufi moja namna hii, hii nitaleta nitaisogeza mbele kidogo hapa. Kisha isogeza mbele kidogo, nitai bring front ije mbele ikae namna hii mbele hapa. Umeona? Kisha kaa mbele namna hii, nitakuja nitachukua line nitaiweka, nitakuja hapa center, nitakuja center, nitachora line yangu kutoka nje hivi. Kisha chora line yangu kutoka nje namna hii, nitazigroup hizi. Kishamaliza kuzigroup hapa, kuja katika Pathfinder. Kisha kuja katika Pathfinder, hii ya nje nitaikata. Kisha ikata, huu mstari nitautoa, lakini pia nitakachokifanya nitakuja hapa center, nitaitafuta center ni hapa, nitapanda juu kidogo, nitachora mstari mwingine hapa, nitachukua hii na hii, nita group, kisha group, nitakuja katika Pathfinder hii hapa, hii shape nitaikata. Kishamaliza kuikata, maana na hii line nitaitoa, itakuwa imebaki line ya namna hii. Nitachukua hii, nita click hapa, nita click na hapa, kisha click hapa na hapa. Hapa nimekosea kidogo. Hii nikishaitoa hapa, nitakachokifanya kuja katika rectangle hapa, sawa, Hapa ndo kuna anchor point. Kuja taivuta kuja nje hivi, alafu nitaipa rangi hiyo. Shaipa rangi hii, na maana itakuwa inafanana hii. Nitakuchukua hii na hii, nitazigroup, nitasema unite, maana itatokea kitu cha namna hii. Umeona? Kwa hiyo ikishatokea kitu cha namna hiyo, nini idea nyingine ambayo inaenda kufuata? Kitu ambacho kinaenda kufuata hapo ni simple sana. Kitu ambacho kinaenda kufuata ni simple sana. Unafanyaje? Hapa tumepata herufi K, lakini hapa hii ni herufi C ambayo ninahitaji mimi iwe namna hii. Nitachukua hapa hii eclipse, nitachora namna hii, umbo la namna hii, lakini nitalipa stroke, itakuwa ina stroke ya namna hiyo. Kwa hiyo nikishamaliza kuipa stroke ya namna hii, nitaichukua nitaileta kuifitisha wapi? Maeneo yangu ninayohitaji mimi. Maeneo yangu ninayohitaji mimi, ambayo naona idea yangu itaweza kuwa imekaa vizuri sana. Kwa hiyo nitaanza kuiscale, nitaanza kuiscale taratibu, una zoom, ina zoom, ina scale, na zoom tena. Nataka nione hii engo hapa kwenye hii engo, umeona, nataka nione hii engo vizuri, nita zoom, nitaongeza tena kidogo, umeona, alafu nitakuja na huku nita scale mpaka pale ambapo mimi nitaona nimeridhika. Kwa hiyo kishafika mpaka hapa, nitakachokifanya nitachukua hii, hii na hii, yaani stroke na hii hapa shape. Chukua stroke na hii shape. Kishamaliza kuchukua hii stroke na hii shape, nitakachokifanya hapa, unaweza ukatumia aina mbili. Unaweza ukasema unite, umeona, lakini pia unaweza ukatumia shape builder, umeona, unaweza ukatumia shape builder. Kwa hiyo nimechukua hii na hii, nikija katika shape builder hapa nitapindua hii, kwa maana kuna hii, kuna hili, sawa. Haya maumbo mawili, lakini pia kuna hili umbo, sawa. Hapa nitakachokifanya hapa ilikuwa iko hivi, sawa. Nita hold shift, nita click hapo, kwa maana ya kwamba hapa nimeipa rangi, lakini pia nitakuja nita drag kuunganisha haya hapa maumbo mawili, sawa. Kwa maana ya kwamba hii stroke yangu nitakuja nitaifuta, kuja na hapa hii stroke nitafanyaje? Nitaifuta. Kishamaliza kuifuta, nitakuja hapa katika direction, nita click E hii hapa, alafu nita click upande huu kwa sababu kuna effect ambayo inaonekana hapa. Nitapandisha juu namna hii kidogo, sawa. Alafu hapa kuna hii shape ambavyo tunaweza tukaiona hapa jinsi ambavyo imekatwa. Sasa hatuhitaji sisi kuwa na hii stroke, tutaikata. Pia tutakuja na hii haina stroke, hii tutakuwa tumeikata, itakuwa imebaki namna hii. Kwa nitakachokifanya nitachukua hii na hii, nitakuja katika Pathfinder, nitazigroup, itakuwa kitu kimoja, sawa. Hii itabaki nyuma, hii itakuja mbele. Sasa hapa ndipo tunapokuja kuweka rangi zetu, sawa. Hapa ndipo tunapokuja kuweka rangi zetu. Nitakuja hii ya juu, nitaweka hii rangi, alafu kishamaliza nitakuja hii ya chini Nitaweka rangi hii hapa. Kishamaliza kuweka rangi hii, unaweza ukaona kuna 3D na itafuta. Nitakachokifanya nitakuja hapa, nita double click, nitashusha kidogo namna hii hapa. Umeona kuna 3D hapo imefanyaje? Imepatikana niliyokuwa nahitaji. Kwa nikishamaliza nitaichukua hili neno langu nitaliscale. Sawa. Nikishamaliza kuliscale nitaingiza humu. Nitasema nitakuwa nahitaji itokee humu wapi? Humu ndani. Sawa, humu ndani. Lakini kabla ya hapo, humu ndani kwamba nitahitaji itokee humu ndani namna hii. Sawa. Sasa hapa ni wewe ambavyo unaweza ukafanya testing zako kwamba ni hii imepatikana, hii nitaicopy, lakini hapa inaonekana kuna okay, ni effect ya hii hapa. Nataka kufanya hizi na hii nita group. Oh. Hapo design unatakiwa uwe makini sana. Sasa kuna vitu vingine ambavyo huwa vinatokea vinajimix vyenyewe, kwa hiyo unakuwa uko no, unakuwa uko makini sana. Utachukua hii, hizi mbili hizi group, chukua hii, hii na hii group. Kwa hiyo takiwa hapa niwe na concept mbili ambazo itakayoweza kukaa vizuri ndiyo ambayo nitatembea nayo. Sawa. Kwa maana ya kwamba nitaicopy na kuipaste. Baada ya kuicopy na kuipaste, nitachukua hii nita group, alafu nitachukua hii, nitachukua hizi line, select hizi mbili. Kwanza nitatoa hili neno, kishamaliza kutoa hili neno, select hizi nani mbili, I drag kwenda pembeni hivyo, alafu nitaichukua hii idea yangu nitaiweka hapa. I scale, hold shift, una drag kwa kurudisha ndani hivi. Umeona? Kurudisha ndani namna hii. Umeona? Hiyo ni idea ambayo nimeiona ikae hivi. Sawa. Ni idea ambayo nimeiona ikae namna hiyo, lakini pia tofauti na hii kukaa hivi, sawa, tofauti na hii kukaa hivi, na nyingine hapa ambavyo ukaichukua hii kaiweka zangu hapa, nikafanya kitu kimoja, kaiani group hii, sawa, hold alt, kairudisha ndani, sawa, kaweka rula. Matumizi ya rula ni muhimu sana. Unaona, kaweka rula hapo, kaja hii select hii, kuweka hapo, na baada ya kuiweka hapo nikaibadilishia rangi. Hiyo rangi inakuwa haiko visible sana. Kwa Kwa matumizi ya rangi itategemea na we mwenyewe umechagua rangi za aina gani kutumia. Kwa tukimaliza hapa, ina maana tutakuwa tuna concept mbili, na ya kwamba hii itazalisha concept mbili ambazo zitakuwa hii na hii. Nitaichukua, nitaigroup, nitaiweka hapa, nitaichukua hii enter, nitaiskeli, nitaiweka hapa. Zote ni idea kama ambavyo zinaonekana, ni idea kama ambavyo zinaonekana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaamua tu kwamba idea yoyote inayokuja kichwani mwako taaline hapa, unaweza ukaifanyia kazi jinsi ambavyo unajisikia wewe. Kwa kutoka katika hii Kwanza Connection KC unaweza kupata idea ya namna hiyo ya logo ambavyo unaweza ukampa mteja ukamuonesha na mteja akachagua mwenyewe idea ambayo imemvutia katika macho yake na akili yake. Asante kwa kunifuatilia. Karibu Graphics TZ, subscribe, like na comment, share kwa watu wengine. Support yako ni muhimu kwetu. Karibu wakati mwingine kwa tutorial nyingine.